KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Naam, karibu sana, ni siku nyingine tena ya Anabel King Penalty, michuano mipya kwenye uso wa dunia, mashindano mapya kwenye ulimwengu wa soka. Ni michuano ya mikwaju ya penalty tu pekee. Leo tunashuhudia Sans Pardon dhidi ya GF Trois katika uwanja wa M ya kwanza, wakija kutoshana nguvu tena. Kuna mikwaju tano ya penalty na mkwaju wa sita kama bonus, ikiwa mikwaju tano itatoa matokeo ya sare. Na upande wa Sans Pardon ambao tunawashuhudia wakiwa na uzi wa Juventus, wanaongozwa na Heri akiwa na uzi nambari 1 mgongoni yuko John, uzi nambari 7 mgongoni yuko Raul, uzi nambari 11 yuko Leon, uzi nambari 17 mgongoni yuko Amimu, akiwa na uzi nambari 3 mgongoni yuko Silvestre Silva, nambari 2 mgongoni huko wa upande wa GF ya tatu wakiongozwa na Mandela, yuko Noir, yuko Morko, yuko Abouchi, yuko Asake na Kiza. Hao ndo vijana 12 ambao wapo tayari kutoshana nguvu kwa mikwaju ya penalty, na itakuwa ni nafasi ya kurusha shilingi kwa juu kujua ni nani atakwenda kuanza kupiga na nani atakwenda kuanza kukaa ndani ya milingoti mitatu. Ni Sans Pardon ambao wana uzi mweusi wa Juventus na GF ya tatu ambao wana uzi wa kijivu kutoshana nguvu ndani ya mikwaju ya penalty matuta. Wa kwanza wa penalty anakabidhiwa John kutoka Sans Pardon. Ni kimombo kwa Kiswahili ni bila samahani. John mtaalam ndani ya mkwaju wa kwanza wa penalty, yeye na Sans Pardon. Ufunguo wa kwanza wamekabidhi John, yeye na Mandela. John ni mtaalam kweli, anaiweka nyavuni penalty ya kwanza. Ufunguo ni sahihi wa Sans Pardon kutoka Kimombo, wanasema bila samahani. What a penalty! Cheza penalty nzuri kweli. Mkwaju wa kwanza umetiki. Mkwaju wa kwanza kutoka GF ya tatu anakabidhiwa mchezaji Noir, anaitwa Nyeusi, kucheza mkwaju wake wa kwanza wa penalty kwa faida ya GF ya tatu. Noir ndani ya mkwaju wa kwanza wa penalty, yeye na Heri. Noir anaweka nje, ameupaisha, ameupa mpira ngazi, bali imekwenda nje ile. Mkwaju wa kwanza wa penalty ameukosa Noir, na kweli anafanya mashabiki wa GF ya tatu kuona nyeusi mbele yao kama lilivyo jina yake. Anapatia mpira ngazi na kwenda juu. Mkwaju wa pili wa penalty kutoka Sans Pardon anakabidhiwa Leonard Fundi. Leonard Fundi kucheza mkwaju wa pili wa penalty kwa faida ya Sans Pardon. Mpira unatengwa kwenye jicho la box na yeye yupo kwenye penalty area. Leonard yeye na Mandela. Leonard, wow, wrong way, anaiweka kamba nzuri kweli. Penalty iliyokwenda shule, mkwaju uliofika chuo, anaucheza Leonard. Cheza penalty nzuri kweli. Sans Pardon mpaka sasa ni mikwaju mbili wameipakiza ndani ya nyavu upande wa GF ya tatu, wakiwa penalty yao kwanza wameikosa, mbali cheza mchezaji Noir, na sasa ni penalty ya pili anaicheza Morko. Mkwaju wa pili kwa faida ya GF ya tatu anakabidhiwa Morko.
Morko na Heri. Morko anaweka ndani kule, imekubali. Penalty imekwenda shule hii hapa. Anasema kwamba pigeni juu tu, huko zinakubali muda wote. Morko fantastic player. Kwa juu tatu kwa faida ya bila samahani, amekabidhiwa Raul. Hii ndio itakuwa penalty ya kwanza kuweka matumaini kwa kilabu cha Sans Pardon. Mkwaju wa tatu, tuta la tatu, Raul ameruhusiwa. Raul chukua miguu kadhaa nyuma. Raul amempoteza Mandela. Mandela anakwenda kuipoteza South Africa yake, na kweli amekwenda South, ngoma ikapigwa mashariki huku. Raul cheza penalty nzuri kweli, penalty ya tatu anacheza Bochi kwa faida JF ya tatu. Abochi Bridge Boy, Abochi, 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 na kuita mara mbili kijana wangu, umempoteza Heri. Cheza penalty nzuri kweli Abochi. Au hii ni pochi iliyojaa penalty za ufundi. Akatudanganya kadiita Abochi, lakini huenda ni pochi iliyojaa penalty za ufundi. Cheza penalty nzuri kweli. Mkwaju wa nne kwa faida ya Sans Pardon, anayo Amimu. Amimu anaweka penalty kwenye jicho la box. Amimu ameruhusiwa Amimu kucheza mkwaju wake wa penalty. Amimu anaiweka ndani kule, hajalamba hata kitu goalkeeper Mandela, ni kama anakuja kudhurura tu hapa, lakini ngoja tuone maajabu ya soka kutoka kwenye mikono yake, ikiwa tayari penalty nne zimejaa kwenye mlango wake. Anacheza mkwaju wa nne kwa faida ya GF ya tatu Kiza. Kiza na mkwaju wa nne. Kumbuka GF ya tatu mkwaju wao wa kwanza waliupoteza, hivyo mpaka sasa wanayo faida Sans Pardon kwa kuweka mikwaju yote nyavuni. Kiza Kiza anaiweka pale pale, ni kama zawadi, lakini ameitemea ndani. Heri anajuta alichokifanya. Penalty dhaifu kweli, lakini imefika kwa mtu dhaifu zaidi kwa tafsiri ya kile tunachokiona. Ilikuwa imejaa kwenye mikono yake, lakini akaitemea ndani. Heri ni mkwaju wa mwisho wa penalty kwake
Sana sikiliza hii chapa mpaka baadaye sana anakwambia ni uwaga kosei
Silvestre, na hii ndio itakuwa ni penalty ya maamuzi,
penda
ikiwa Silvestre kutoka Sans Pardon
CBR
akijaza nyavuni, itakuwa ndio mwisho wa mjadala na wataibuka washindi Sans Pardon. Silvestre na mkwaju wa mwisho. Silvestre anaweka ndani kule, mjadala umefungwa, hajalamba hata chochote Mandela.
Zote amepotezwa njia, ni kama kipofu aliyepewa nafasi ya kukaa ndani ya nyavu. Hakuna alichokiona Mandela, anawatoa GF ya tatu akiwa dhaifu kweli.
King DJ Sekila
Wanaibuka washindi kwa kujaza penalti zote nyavuni sans pardon.
kutoka kwenye kapu
Naitwa Sharap Update, ni Kasaco Media.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.